Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hotuba zenye mafungu mbalimbali ya Wizara ya TAMISEMI, mafungu matatu, na Wizara ya Ofisi ya Rais, Utawala Bora, pamoja na Utumishi, na nitachangia maeneo kama matatu manne tu kutokana na muda jinsi itakavyokuwa. Jambo la kwanza ambalo nataka kulichangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, la upande wa fungu 30, Ofisi ya Rais, Cabinet Secretariat, ambapo ni pamoja na fungu 20 ambapo ndipo Idara ya Usalama wa Taifa ipo. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 21, Rais alifanya ziara mkoani kwetu Kigoma. Siku moja kabla ya rais kufika katika wilaya ya Kibondo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ndugu Simon Kanguye aliitwa ofisini kwa mkurugenzi, akakutana na District Security Officer DSO wa Kibondo, na toka siku hiyo mwenyekiti huyu wa halmashauri na diwani hajulikani alipo. Familia imechukua hatua mbalimbali, wamelalamika sehemu mbalimbali. Sisi kama wajumbe wenzake wa RCC Kigoma tumehoji kwenye vikao, wajumbe wenzake mamea na wenye viti wamehoji kwenye alert. Naomba niendelee. Sisi kama wawakilishi wa wananchi wa Kigoma tunalaumiwa, kwa nini hatumtetei mwenzetu? Mwenzetu yuko wapi? Toka Julai, miezi 9 leo. Naomba serikali, mwenye waziri wa TAMISEMI ndio waziri mwenye mamea wote, wenye viti wote wa kansela. Leo hii wananchi wa kata ya Simon Kanguye hawana mwakilishi kwenye baraza la madiwani la Kibondo kwa sababu hawajui diwani wao yuko wapi. Na mwenyekiti huyu mwenyekiti wa council, huyu diwani ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, wala sio diwani wa opposition. Mnapoteza mwakilishi wa wananchi na hamna maelezo yoyote. Naomba tupate maelezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka Ofisi ya Rais, Utawala Bora, ambao ndio wanasimamia idara ya usalama wa taifa. Taarifa zote zipo Kibondo ya mtu aliyekwenda kumchukua, tena ameenda kumtoa ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kumpeleka ofisi ya mkurugenzi, kumpeleka kwa DSO ambaye alikuwepo kwenye ofisi ya mkurugenzi, na mpaka leo haonekani. Na habari ambazo zinasambazwa Kibondo ni kwamba Kanguye tayari ameuawa. Tunataka maelezo ya mtu wetu huyu. Na mwenyekiti, naomba niseme kitu kimoja, na wazee kama kina mzee Mkuchika wanisikie vizuri. Sisi watu wa Kigoma ni watu wa Kigoma kwanza kabla ya kuwa Tanzania, na naomba hili lieleweke kabisa. Haiwezekani sisi tuonekane sio raia, viongozi wetu, madiwani wetu wakamatwe, wapotee, hakuna maelezo yoyote. Hatutakubali, kamwe hatutakubali na hatushindwi vita. Tunaomba kupata maelezo ya mwenyekiti wa kanseli ya Kibondo Simon Kanguye. Familia yake inalia kila siku. Mchana huu nimetoka kuongea na mke wake, nimetoka kuongea na wadogo zake, hawana taarifa. Naomba serikali itupe taarifa. Yuko wapi mjumbe mwenzetu wa RCC Kigoma? Yuko wapi? Kama mmemuua mtuambie, watu watoe matanga. Hatuwezi kuendelea na hali hii. Na ninarudia, sisi watu wa Kigoma ni watu wa Kigoma kwanza kabla ya kuwa Watanzania, na naomba lieleweke hili. Na kwenye hili watu wa Kigoma, wa Kakonko, wa Kibondo, wa Uvinza, wa wapi, wote tuko pamoja. Mtueleze mwenyekiti wa council na diwani wa Kibondo yuko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo napenda kulichangia, Halmashauri zetu kuna kazi inafanyika, na nimesoma hotuba ya waziri, na bahati nzuri waziri alikuwa naibu waziri, kwa alijitahidi, alizunguka maeneo mengi, kwa anafahamu eneo ambalo analifanyia kazi. Tuna tatizo kubwa sana la fedha za maendeleo kutokwenda kwenye halmashauri zetu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali kwenye hotuba, kwenye taarifa yake aliyotoa hivi karibuni juzi, ameonyesha kwamba asilimia 49 ya fedha zilizotengwa kwenye bajeti ya 16-17 hazikufika kwenye halmashauri zetu. Mwaka jana tumetenga fedha zingine. Nimesoma taarifa hotuba ya waziri ukurasa wa 7, anaonyesha kwamba mpaka Februari fedha ambazo zimefika zote, na sasa hivi Suleiman Dabidi unisamehe kidogo, mmechakachua hotuba sasa hivi. Siku zote hotuba za mawaziri zinaonyesha fedha za kawaida ngapi zimefika, fedha za maendeleo ngapi zimefika. Kwenye hotuba hii ukurasa wa 7 mmesema tu kwa ujumla fedha ngapi zimefika, fedha ngapi za maendeleo hazijafika, hamjaeleza kwenye hotuba mpaka Februari mwaka huu, hamjaeleza kwenye hotuba. Lakini taarifa ya CAG inaonyesha almost 49%, nusu ya fedha zinazotengwa kwa maendeleo hazifiki. Sasa tunatunga bajeti kwa ajili ya nini? Kama budget credibility ipo namna hii, kama fedha zinatengwa haziendi, tunatunga bajeti kwa ajili ya nini? Na lingine ni mwingiliano. Tumesikia malalamiko bunge lililopita hapa tulisikia malalamiko ya Tunduma kwamba halmashauri haifanyi kazi kabisa Tunduma kwa sababu ya mwingiliano kati ya mkuu wa wilaya na madiwani. Lakini pili, kuna mwingiliano wa kisiasa vile vile kwenye maeneo kadhaa nchini. Kwa mfano, CAG anasema kwamba halmashauri hazikusanyi mapato. Halmashauri yangu ni moja ya halmashauri ambayo zina matatizo ya mapato, hayakusanyi, magumu kupatikana. Na halmashauri nyingi sana only 17% ya mapato ndio imekusanywa. Tumekaa, tumetunga bylaw, tumeileta serikalini, waziri wa TAMISEMI amesign bylaw, kodi ushuru uanze kukusanywa. Anakuja kiongozi wa CCM Taifa Kigoma anasema kwamba msilipe huo ushuru. Fedha ambayo tumepanga kukusanya ndio inalipwa Tabora, ndio inalipwa Sumbawanga, ndio inalipwa Nzega, ndio inalipwa Kasulu, ndio inalipwa Kibondo, shilingi 50,000 kwa kizimba. Lakini sisi tunakuja kuambia msikusanye. Hii ni nini hii? Watendaji na barua hapa za mawasiliano kati ya TAMISEMI na meya wa halmashauri kuhusiana na namna ambavyo watendaji hawasimamii vizuri fedha za halmashauri. Mimi halmashauri yangu imepata hati chafu mwaka huu kwa sababu mapendekezo yote ambayo meya ameandika na barua kutoka TAMISEMI, katibu mkuu Iyombe ameandika barua, naibu katibu mkuu Zainab Chaula ameandika barua kuelekeza hatua za kuchukuliwa, hamna iliyochukuliwa. Tumeona hatua iliyochukuliwa baada ya juzi CAG kutoa taarifa na kusema kwamba watu wasimamishwe, ndio tumeona hatua imechukuliwa. Lakini toka 2016 meya wa halmashauri anaandika barua na nitaziweka mezani hapa waziri azione, hakuna hatua inayochukuliwa. Sasa mambo haya mtakuja kuwaumiza bure wananchi, kwa sababu wananchi sio wanaoandika taarifa. Kuna hoja 10 hapa za hati chafu ya manispaa ya Kigoma Ujiji, 10. Katika hizo hoja 9 za watendaji. Mtawadhibu hizi wananchi, mtafanya nini katika mazingira kama haya? Na haya ni matatizo ya viongozi wakubwa kuwapa viburi watendaji. Rais alipokuwa Moshi aliwaambia watendaji madiwani wasiwapeleke peleke, wakiwapeleka tavunja halmashauri. Madiwani wakikaa kwenye kamati ya fedha na uongozi wanatoa maelekezo kwa watendaji, hawafanyi. Ndio barua hizi. Hizi tumepata hati chafu sisi, Mheshimiwa Jafo, kwa sababu mkurugenzi hakuchukua taarifa ambayo imefanyiwa marekebisho kumpelekea CAG kwa wakati, mpaka leo anayo ofisini. Tunafanya nini? Kwa nilikuwa naomba mambo yaweze tuyaangalie upya. Na la mwisho kabisa, mapato ya ndani ya halmashauri. Mapato ya ndani ya halmashauri yanaathiriwa sana na maamuzi ambayo
Asante sana mheshimiwa kwa mchango wako.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.